Wadigani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kuna bifu kali kati ya AALIYA pamoja na Zuchu. Sababu kubwa ikielezwa kwamba Zuchu pamoja na AALIYA hawa wote wanamgombea Simba. Yaani hawa wote wanamgombea Simba. Sasa sokomoko lilianzia wapi? Lilianzia pale ambapo AALIYA aliweza kumgundua rafiki yake kwamba anamsaliti na Diamond. Yaani Zuchu alijua kabisa kwamba AALIYA anatoka na Diamond. Na kipindi kile ambacho tunaona AALIYA ameingia pale katika Wasafi, aliweza kupewa gari aina ya Crown kama zawadi na Diamond. Yaani alipewa Crown kama zawadi na Simba. Sasa Zuchu alikuwa anaishi nyumba moja na AALIYA, na unaambiwa kabisa kwamba alikuwa ni marafiki sana. Yaani ni mpika pakua. Kwa hiyo kuishi sehemu moja, kushirikiana vitu vingi ni kitu ambacho hata AALIYA ndiye aliyempokea Zuchu kwenda Wasafi. Yaani alifikia kwenye nyumba yake na walikuwa wanaishi sehemu moja. Sasa bwana, bifu lao sasa limeweza kuzua utata kwamba nani ambaye amewin moyo wa Diamond pamoja na Mama Dangote. Sasa unaambiwa Mama Dangote ameingilia bifu lao na ni kama ameamua sasa kutoa maamuzi kwamba yupi ambaye yuko sahihi kuliko mwingine, yani yupi ambaye hana makosa, yani kuna mwingine ni mkorofi na mwingine sio mkorofi. Sasa unaambiwa kwamba Zuchu ndiye amemtibua AALIYA, au sio? Yani Zuchu ndiye mkorofi na Zuchu huyo huyo amemtibua Mama Dangote. Sasa kumbe hizi chuki za chini chini ambazo Zuchu tunaona anazipata kutoka kwa Mama Dangote sio kwamba labda pengine zimeibuka tu ghafla, ni kwamba zimeanza pale ambapo Zuchu alipoanza kudate na Diamond. Ni kitu ambacho Mama Dangote ameona kabisa kwamba yule binti aliyeona kabisa kwamba mahusiano yake pamoja na mtoto wake ameyabariki, tunaona amenyang'anywa tonge mdomoni na rafiki yake wa karibu sana. Kwa hiyo sasa tunaona Zuchu pamoja na AALIYA, tunaona sasa hivi urafiki umekufa, na urafiki wao ulikuwa ni wa kushibana, walishibana sana kipindi cha nyuma, na baada ya kushibana tunaona kabisa kwamba Zuchu yeye mwenyewe ni kama alikuja kumzunguka rafiki yake. Sasa kinachotokea ni nini? Ni kwamba Mama Dangote na Esma Platnumz kwa pamoja tunaona wamesimama upande wa AALIYA kwa sababu wanamfahamu kabisa kwamba AALIYA ndiye kipenzi cha Diamond na Mama Dangote. Sasa baada ya Zuchu kuingilia hapo kati ni kwamba kimekuja kuleta utata na hata ndugu wameonekana kususa mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond, manake hawataki kushirikishwa kwa chochote kile pengine cha Diamond pamoja na Zuchu. Na tunaona kama unakumbuka issue ya dili la Airtel ambapo walisema Diamond anaenda kuoa, Zuchu hakuwepo. Zuchu hakuwepo kabisa. Unaambiwa kwamba alitegemea pengine inaweza ikatiki, pengine siku akavishwa labda pengine pete, pengine akaolewa. Ni kitu ambacho Diamond Platnumz alikuwa amejaribu kidogo kuchangamsha industry, lakini nyuma ya pazia ni kwamba kuna mvutano na mgogoro mkubwa sana na kwa kweli ni vita, asikwambie mtu. Kila mtu amekuwa akiweka silaha zake vizuri kuhakikisha kabisa kwamba jambo la Diamond pamoja na AALIYA linaenda vile inavyotakiwa. Ilikuwa ni siri kubwa sana, ilikuwa ni siri sana, na hata watu wengi walikuwa wafahamu kwamba Diamond anatoka na mfanyakazi wake ambaye ni mtangazaji. Ni kitu ambacho watu wengi walikuwa hawafahamu, lakini sasa tunaona hata kwenye yacht party ambapo ni party ambayo ilifanyika kwenye yacht na washikaji kibao, watu wa karibu, Aristote, Juma Lokole, watu kibao waliweza kuwepo pale, na AALIYA alikuwepo pale pale na Diamond. Katika ile party tunaona Zuchu hakuwepo. Kwa hiyo tunaona AALIYA alienda pale kama baby wa Diamond, au sio? Aliweza kutumbuiza kwenye yachi na watu waliweza ku have fun, waliweza kucheza, waliweza kuimba kwa pamoja. Kwa hiyo sasa Mama Dangote amesimama upande wa AALIYA na tunaona anamweka kwa ukaribu kabisa, na tunaambiwa kwa taarifa tulizopata, AALIYA aliwahi kubeba ujauzito wa Diamond. Ndio kitu ambacho Mama Dangote anamuona AALIYA ni mwanamke sahihi kwa mwanaye na wala sio Zuchu, kwa sababu tunaona sarakasi ambazo anazifanya Zuchu kwa AALIYA sio sarakasi salama kabisa. Unaona kabisa kwamba Mama Dangote amekasirika na amechukizwa na kitendo cha Zuchu kutembea na bosi wake. Lakini kingine ni kwamba mahusiano hayo Mama Dangote hajayatambua hata kidogo, na tunaona kabisa kwamba ni kama anamweka kando. Juzi hapa kulikuwepo na birthday ya mtoto wa Esma Platnumz Taraj. Tunaona AALIYA aliweza kufika pale. Kitendo hicho kinatafsiriwa kwamba ni vita inazidi kunoga. Inazidi kunoga kwa sababu hakualikwa Zuchu. Zuchu hajaalikwa, na kama unavyojua kabisa kwamba alikuwepo Dar es Salaam na wala hakusafiri na Diamond. Sasa kutokuhudhuria pale nako pia kunaongeza pointi nyingine kwamba familia hii ni kama imemweka kando. Yaani Zuchu yupo kama mtoto wa kambo, au sio, au mtoto yatima, maana yake hana support yoyote. Yaani Diamond akifika ndo support yake na management yake. Lakini isipokuwepo management ya au Diamond, tunaona amekuwa akipanda zake usafiri na kuelekea kule Zanzibar kwa mama yake kwa ajili tu ya kuweza kuwa na familia yao karibu, kutokana na treatment ambayo anaipata. Lakini pia tunaona amewekwa mbali sana na familia hii kwa sababu kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba Mama Dangote wala hajakubaliana na maamuzi ya Diamond kumuoa Zuchu na maamuzi ya Diamond kuwa karibu na Zuchu, huku akikumbuka kabisa kwamba alimpromise kwamba atakuwa na AALIYA. Ni kitendo ambacho Mama Dangote kimemkera na kimemsikitisha sana, na ameona kabisa ni kama dharau, kwa sababu kwa jinsi inavyoonyesha ni kwamba Mama Dangote alikuwa tayari ashakubaliana na Diamond kwamba atamuoa AALIYA, na tunaona hadi alibeba ujauzito wake. Kwa tunaona kabisa kwamba Mama Dangote amechukizwa na Diamond tabia yake. Tunaona Diamond tunaona ameamua sasa kuwa na Zuchu. Sasa ni kitu ambacho Mama Dangote hajakifurahia hata kidogo, kwa sababu yeye kabisa anaona kabisa kwamba Diamond Platnumz amekosea sana, na kwa namna inavyoonyesha ni kwamba Mama Dangote hajafurahishwa kabisa na maamuzi ya Diamond Platnumz kuwa na Zuchu. Kwa hiyo yeye anachotaka Mama Dangote ni Diamond akasimama kwenye msimamo wake wa kuwa na AALIYA. Je, anaweza akakubali Diamond kumsikiliza mama yake? Basi nakukaribisha mpenzi mtazamaji uweze kusubscribe, lakini pia utoe maoni yako kuhusiana na hili jambo. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.